J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Kigoma.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha. Safari ilikuwa sio nyepesi, safari ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma zaidi ya kilomita 1300 na something. Lakini lazima nichukue nafasi hii niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi wanaoifanya ni kubwa. Kwa maana ipi? Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma zaidi ya kilomita 1300 na something, lakini kilomita 25 tu ambazo hazina lami, lakini tayari wakandarasi wako barabarani wanafanya kazi. Kwa hiyo unaona kufikiria namna ambayo Kigoma ulikwenda miaka mitatu iliyopita sio Kigoma ambayo unakwenda hivi sasa. Na ndio maana unaona mimi nimeamka niko salama, niko njema, mwili uko sawa sawa.
Kisugu, picha mbalimbali pamoja na clip za video zimesambaa mitandaoni zikikuonyesha kuwa kule Kigoma wewe umekaa chini umechoka hoi. Kipi kilichokuchokesha?
Mechi ilikuwa ngumu. Mechi haikuwa nyepesi. Kila mmoja aliyoshuhudia ile mechi aliona ugumu wake. Na siku zote mshabiki kazi yake dakika ya kwanza mpira unaanza anataka kuona timu yake inapata nini? Matokeo. Lazima tulinyongea kwa sababu kadri muda ulivyozidi unakuwa kwenda timu haijapata goli, lazima kidogo mwili ufanyeje? Usheki. Lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, walifanya kazi kubwa, technical bench, mwisho wa siku tumepata nini? Matokeo. Lakini lazima tuseme na lazima niwaambie wana Simba, vita tuliyokuwa nayo ni kubwa. Tuache story hizi, tuamue kujitoa usiku na mchana ili kuhakikisha timu yetu inapata nini? Mafanikio. Leo mimi nilikuwa Kigoma. Kuna vitu vingine vinavyofanyika katika mpira havistahili kuvizungumza kwenye media, lakini vita ni kubwa. Vita ni kubwa shehe. Na niwaambie hili naamua kulisema hadharani. Kuna watu wao kazi yao wanatembea na Simba Sports, watu wa Dar es Salaam Africans. Tumewachoka. Mikoa yote mitatu nilokuwa nasafiri na waona na wao wapo. Na juzi wachezaji tunawapokea International Airport pale Kigoma. Wao nao walishuka kwenye ndege. Tunawaambia mechi yao ile ndio ya mwisho, wasijaribu tena kusafiri na timu yetu. Kuna muda ukicheka na nyani, maana yake hutavuna chochote kwenye shamba lako. Wapo na majina mimi ninayo na picha zao ninazo, na ninawaambia nitawasambaza kwenye magrupu ili wana Simba wajue maadui zetu. Kuna muda lazima tuseme, tunapoamua kusafiri tunajitoa kwa hali, tunajitoa kwa mali. Leo mimi nasafiri zaidi ya siku 5 siku 6, familia unaiacha tu. Alafu anatoka mtu mmoja eti anataka kuja kusababisha Simba ipoteze point alafu sisi tumchekee. Tutasema na tutawaambia. Na niwaambie wana Simba, stories hizi tuache. Tujitoe kwa dhati. Angalia namna ambavyo juzi wachezaji wa Simba walivyokuwa wanafanyaje? Wanajitoa. Angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wanapambana. Mimi naamini kama wachezaji wanapambana dakika 90, sisi kwani tusipambane ndani ya wiki moja kuhakikisha Simba inapata matokeo? Brother, sikiliza tu historia. Sikiliza tu maneno. Lakini Kigoma hali ilikuwa ngumu brother. Ngumu mno. Tofauti na sisi ambavyo tunavyofikiria. Wana Simba lazima tujitoe ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kutimia.
Baada ya matokeo yale ya Kigoma, mitandaoni baadhi ya mashabiki mbalimbali wapinzani wenu wamekuwa wakilalamikia dakika za goli lilopatikana, mwamuzi dakika alizoongeza Mdoe.
Malipo hapa hapa duniani. Wao wamelalamika Simba kapendelewa dakika 97. Uliangalia mechi Yanga na Azam? Dakika ngapi? Mungu adanganye aliposema malipo hapa hapa.
Umefurahia Kisugu.
Ah! Lakini mimi nataka niwaambie watu jambo moja. Mpira huu ukiachilia sheria 17, mpira pia una nafasi kuongozwa na nini? Na kanuni. Sisi huwa tunabaki sana, tunasema mpira una dakika za nyongeza. Hakuna duniani mpira una dakika za nyongeza. Nyongeza maana yake kwenye 90, ukiongeza 3 zinakuwa ngapi? 93. Hakuna mpira duniani unachezwa dakika 91, haupo. Haupo.
Sheria ya mpira na kanuni zake zinatakiwa mwamuzi acheze dakika 90, isipokuwa katika mpira wataalamu wanasema kuna dakika za kufidia. Unafidiaje dakika? Kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kuna kupotezwa muda kwa wachezaji. Maana yake mchezaji mfano akiumia, refari aliponyanyua mkono akabonyeza, anamwambia mtu photo official kwa nje kwamba misa yangu nafanyaje? Nasimamisha. Maana yake refari anajua hapa kuna dakika ngapi? Mbili zimepotea. Na alipoamua kupiga filimbi mpira uendelee, anabonyeza saa yake. Anafahamisha sasa saa inafanyaje? Inaendelea. Lakini kuna watu wa mpira mpaka leo hakikisha wakiamka wanafuata saa ya Azam. Mwamuzi kasimamisha, wao wamebaki kuangalia Azam TV, dakika zinakwenda na lalamika dakika 97. Wewe mpira sio fani yako, achana nao. Lakini kuna fidia dakika ya pili. Unaifidiaje ya pili? Ukisoma kanuni, mchezaji mmoja kumfanyia substitution ni sekunde 30. Sekunde 30. Maana yake timu ikifanya substitution wachezaji watatu kuna dakika moja na sekunde ngapi? 30. Lakini hapa nieleweke, kuna namna mbili. Ukisoma ile kanuni iliyoingizwa kwa sababu ya COVID ile, unaweza kuingiza wachezaji watatu kwa mpigo. Au ukiingiza watatu kwa mpigo bado unatakiwa kubalance sekunde 30 tu. Nimeeleweka vizuri au nirudie? Shehe vipi?
Rudia.
Niko sawa sawa? Nendeni mkawaambie sio fani yao waache. Fani yao urozi. Fani yao kupita mageti ambayo hayastahili. Ndio timu ya kwanza wanajiita wakubwa duniani inaongozwa kupigwa adhabu. Na haya ni marejeo. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza kukataa ubingwa wa Yanga mwaka jana na nitaendelea kukataa. Mechi ya ngapi sasa hivi? Ya 7 kwenye ligi, si ndio? Waamuzi wawili wamepelekwa kwa sababu ya Yanga. Nani anakataa? Mwamuzi na Yanga Coastal Union tayari yuko kwenye mabano. Kweli sio kweli? Mwamuzi wa Yanga na Simba yuko kwenye nani anasababisha mechi mbili? Hawa ndio kwanza mechi ya 9, klabu kubwa inajiitwa faini tayari ishakwenda kwenye milioni ngapi? Wewe mbona usemi?
Nakusikiliza
Yanakuumiza haya. Utaumia sana. Kwa sababu ndio maisha uliochagua. Kwa hiyo lazima turuke na wewe sha.
Kisugu, tukiachana na yale ya Kigoma pale Mashujaa, ndugu yako, rafiki yako Mwalimu Yanga, yeye
Usinitajie watu wa ajabu. Ngoja, unajua, ngoja nikwambie. Brother, unapozungumza na mimi kuwa makini sana.
nisikilize kwanza kidogo Kisugu.
Usinitajie vishata mtaa hawa. Leo haiwezekani eti Yanga anafungwa goli moja, mwalimu Yanga anapiga kelele kumuomba rais amuondoe waziri wa michezo kwa sababu Yanga imefungwa.
Unamkataa rafiki yako?
Atabadilisha watu. Sasa yani urais kazi yake awalaka. Anaangalia waziri wa michezo, Yanga ikifungwa pa toa huyo, weka mwingine, wala kuingia akili. Mawaziri watakuwa wangapi?
Rafiki yako
Sasa kama yeye anasema Yanga imesalitiwa, mheshimiwa jana kaipongeza Azam, nenda kumwambia mwalimu Yanga aseme.
Mwalimu Yanga analia na Ahmed Arajiga kawaonea
Nani huyo?
Mwalimu Yanga kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca.
Kaonea nini? Kasema ile penalty ya Mtasingwa akasema.
Hajasema.
Nenda kaambia aseme hiyo kwanza. Lakini kuna muda wengine wasemaji sisi, mashabiki sisi, tuwatendee haki viongozi wa serikali. Sio kila jambo kwa sababu tunapata nafasi ya kuongea tunazungumza vitu ambavyo havina mbele havina nyuma. Haiwezekani kufungwa kwa Yanga eti waziri ajiuzuru. Hii inaingia akilini?
Sema timu ya wananchi
Haiwezekani eti Yanga inafungwa, inasemaje? Timu inagombea uhuru inafungwaje? Inafungwaje? Sio wachezaji wenu walikuwa wazembe? Shehe, huu mpira. Mimi nilifanya interview wiki iliyopita na nikaposti kwenye peji yangu ya Mikoi Kisugu, matusi na maneno ya kejeli yalikuwa mengi. Mimi nilisema Yanga ana muda mrefu anapoteza. Moja, kwa sababu mimi mpekuzi nilijua vile ambavyo Yanga walivyotegemea kupatia ushindi, watu sasa hivi wamepiga pini pa.
wa Msumbiji ndio amekwambia hivi.
We Yanga ukiona sasa hivi kama mkwezi tu. Mkwezi siku zote ukimwona anapanda juu kwenda kuangua nazi, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke. Yaani hakuna namna, hakuna mkwezi anokaa juu kule. Ukimwona mkwezi yuko juu kule, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke.
Ndio Yanga.
Na bado atasema sana. Leo Unajua jana nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja hatari sana kwenye nchi. Wewe ushawahi kumuona mpangaji analazimisha ajione ndio mwenye nyumba kuliko mwenye nyumba? Ushawahi kuiona hiyo? Hivi Azam Complex uwanja wa nani?
Wasa.
Yanga walimpangia mageti ya kupita sio Azam. Una habari wewe? Nyi waandishi mnafanya kazi gani vitu vidogo hivi hamvijui?
Wewe ulikuwa Kigoma umezitoa wapi?
Mimi sina satellite. Kama haya naongopa mtafuteni Abdulkarim Popat kama kupangiwa geti la kupita. Mtafuteni. Na mwenye asemi mimi ndo nasema. Na sasa hivi sio wa Yanga anaandika barua na ukataa uwanja wa Azam. Nipe wiki mbili afu nitafute.
Eh?
Tafute.
Nani?
Wanahama uwanja sasa hivi wanataka kurudi tena KMC na kurudi kule majirani na waandama. Babu wa Msumbiji anawasubiri waje.
Bado yupo?
Mimi si nikwambia watahama uwanja wa KMC, hawakuhama. Hawakuhama. Waje. Na mimi nawaambia kwa kupitia nyinyi online media, barua Yanga ikifika tu bodi ya ligi pa wawakubalie waje KMC. Wallahi waje.
Sugu na pia.
Waje. Shehe, huu mwaka ubaya ubwela. Wewe ushangai timu ina mastreka wanne magoli mawili hawana. Mechi ya 9 hii.
Babu wa Msumbiji huyo.
Wewe ushangai. Dube no goli no assist. Baleke ana goli moja lakini alitangulia mbele kama imamu, mwamuzi kafunika kataa. Mdogo wangu mimi, rafiki yangu wa karibu Mzize Ola. Yule Musonda kazi yake anakula hela tu za kadi za kina Dosa tu. Lipieni kadi, nilikuwa Musonda kufunga afunge. Dese Mukwala kiumbe pekee ukiachia Cristiano Ronaldo ndicho kilichoweza kuganda juu kwa sekunde 45.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.